Tena Baba, nipate kuona, niguse tena Baba, nipate kuona tena tena na tena Baba, nipate kuona tena tena na tena Baba, nipate kuona. Ulinigusa mimi, ukanipa sauti nikuimbie, naomba uniguse tena, nikuabudu zaidi. Niguse tena Baba, nipate kuona, niguse tena Baba, nipate kuona. Niguse tena Baba, nipate kuona, niguse tena Baba, nipate kuona.
Nataka tu nimpee pasta akaweze kuomba na kisha tutatoa mwili, tutaiweka mahali inatakana na tutaenda mahali pa kukaa, tutakuwa na ibada fupi.
Basi ningependa tumupe mama heshima anayostahili wakati huu ambao ameletwa katika boma lake. Mungu aliye mwema, tunapoenda kwa ibada hii akaweze kutawala vile neno la Mungu linavyosema, Bwana amekuwa makao yetu miaka kwa miaka, amekuwa kimbilio letu tangu mama azaliwe, na kwa hivyo tunamuweka kwake Mwenyezi Mungu, mama akaweze kutulia, akaweze kupewa heshima wakati huu tunapokuwa kwa boma hili anayostahili kupewa. Ningependa tuombe wote pamoja. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu uliyemuumba Mama Lea ulijua wakati wake wa kuishi katika dunia hii.
Yes, Lord. Ndio Bwana.
Wewe una hesabu ya miaka yetu na unafahamu wakati wa kuondoka katika dunia hii.
Yes. Ndio Bwana.
Ona Kristo unasema heri wafu wafao katika Bwana, kwa maana wanapumzika kutoka katika shida zao.
Jesus. Yes, Jesus.
Ya mambo ya dunia hii hayatakuwa nao tena, kwa maana wema ambao walitenda utafuatana na wao.
Ndio Bwana.
Tunamweka Mama Lea mkononi mwako.
Jesus.
Yesu, bariki hata ibada yetu katika boma hili.
Jesus.
Bariki mazungumzo yote katika boma hili.
Jehovah.
Bariki msafara wote katika boma hili, kwa maana wewe ni Bwana unayetenda.
Jesus. Ndio Bwana.
Asante kwa neema ya safari.
Asante Yesu.
Twaomba katika hali zote utulize familia, ukawakumbatie na mkono wako ulio mwema.
Jesus. Jehovah.
Nguvu za giza tunazikataa katika jina Nguvu zile ambazo zinatokana na wivu na mambo ingine tunazikomesha kwa boma hili katika
Kwa jina la Yesu Kristo. jina la Yesu Kristo.
Tawala mkutano huu, tawala kila mshirika Bwana, tawala kila ambaye amekuja kwa boma hili, kwa maana wewe ni Bwana.
Tawala Yesu. Tawala Baba. Tawala Yesu. Jesus.
Upewe sifa na uinuliwe.
Ndio Bwana.
Ni katika Kristo tunaomba tukiamini.
Amen.
Amini, amini nakwambia. Amini, amini.
Mpya yeye aliyemwamini Mwana anao
Ningekuwa maskini, ijapo ningekuwa mkosaji, neno la furaha la Mwokozi anao uzima. Amini, amini nakwambia, amini, amini ujumbe mpya, yeye aliyemwamini Mwana anao uzima. Sina shaka nitamwamini yeye ajaye kwake hatupi, amwamini Yesu mahabari tunao uzima. Amini, amini nakwambia, amini, amini ujumbe mpya, yeye aliyemwamini Mwana anao uzima. Zilichukuliwa deni zangu zote zililipwa, wote walio
Yeye aliyemwamini
Tunaweza weka chini tu, tunaweza weka chini, hakuna shida.
Jehova, twakutukuza, tunakuinua asubuhi ya leo. Wewe umekuwa Mungu katikati ya maisha ya mama huyu, umekuwa mchungaji wake. Bwana majeshi, umejalia wapendwa neema, wamrejesha mahali alipokuwa anakaa akiwa hai. Wewe mfalme, tumemwingiza katika chumba hiki. Baba, tunawakabidhi mikononi mwako kwamba Yesu utamtenda yaliyo mema. Akiwa mtumishi wako ulijua nyakati zake na majira yake, e Mungu wa Israeli. Wewe Bwana utatuliza jamii hii, utawapanguza machozi. Neno lako limesema nyumba yetu ya ulimwengu ikiharibika, kuna maskani ya mbingu yasiyoharibika. Kwa hiyo mfalme, kuna maskani yake umemwandalia. Hivyo Yesu tunamuinua tu mikononi mwako. Baba, utamtenda yaliyo makuu. Wacha Yesu kajidhihirishe mahali hapa. Ibada mahali hapa tunakuhitaji. Jamii tunaiombea, wajukuu, vitukuu, wa vijana kwa wasichana na hata wa jamii ya mbali na ukoo kwa mbali. Jehova, simama pamoja na wao. Wewe ndiye mfariji, wafunge mkanda. Ni uchungu, lakini wewe Bwana ujidhihirishe. Asante kwa kuwa utatenda, na ni kwa Yesu nimeomba na kuamini. Amen.
Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana nipandishe. E Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana unipandishe.
Enough.
Amen.
Kwa hivyo tutaweka, ningependa kanisa mtaimba kidogo, alafu wale ambao watapita wakiangalia, sisi tutakuwa kwa msafara tumesimama tukienda mahali pa kukaa, na jinsi nimewaeleza jinsi ya kukaa. Na tunapoendelea hivyo tukienda kukaa, kuna wageni wetu ambao wamesafiri kutoka Maragoli. Ninajua wametembea muda mrefu, watakuwa na kikombe cha chai tutakapokuwa na ngojea kuanza ibada yetu. Tulisikizana ibada tunaanza saa 4 kamili. Kwa hivyo tumebaki na dakika 18 kuanza ibada yetu. Nataka niulize tu pastor ukaweze kuomba na kisha tutakuwa tutaimba.
Hapa katika jina la Yesu tunakupa sifa na shukurani, kwa maana katika hali zote unasema tukushukuru. Wewe muumba wetu, Mungu ambaye umefikisha mama kwa boma hili tayari kuwa kwa ibada, naomba Kristo katika hali zote yaliyo mbele yetu uyafanye iwe rahisi. Asante kwa maana tunapolia tulilie kwako, kwa maana unasema wale ambao tunakufahamu tuna ufahamu mwingi hata zaidi ya kaburi. Asante Mungu kwa sababu unaenda kutenda. Bali tunanyamasisha visirani vyovyote ambavyo vinaweza kutokea hapa na pale katika
Jina la Yesu Kristo.
Tawala mji huu.
Tawala Yesu.
Hata marafiki wetu wanapokaa chini, Kristo, wale ambao wamekuwa na safari ndefu, mkono wako watulize. Asante, faraja zako zinatutosha, na ni kwa Yesu Kristo tunaomba tukiamini.
Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo, kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Dhambi zangu zote wala si nusu, zimewekwa msalabani, wala sichukui laana yake, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. E Bwana, imisa siku ya kuja, panda itakapolia, utakaposhuka sitaogopa, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Dhambi zangu zote wala si nusu, zimewekwa msalabani, wala sichukui laana yake, ni salama rohoni mwangu. Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Kidogo kidogo tu, kidogo tu. Kaka makini, songa tu nyuma kidogo.
Nataka tuanze ibada. Asante sana. Kwa hivyo familia, muda ambaye tuliwapa, nafikiri tunataka tuanze ibada, msafara uanze.
Ni mundu mbulira makusawa.
Tunataka muwalete mahala hapa ambapo tunafanyia ibada. Asante sana kwa familia kwa hiyo muda ambayo mmechukua. Nawashukuru sana.
Nokwizominanga Mwami Yesu.
Abandu balayi
Bamenyanga ebindu bilayi bibezanga.
Nawashukuru sana.
Abandu benabo basangalanga muno nokwizominanga Mwami Yesu.
bihali nelyoba.
Nibalayicho Yesu abezanga mbasu kwabo. Omundu umoyo mulayi nomulabu Yesu alamuwa itajile.
Omundu omwoyo.
Mulayi nomulabu Yesu alamuwa itajile.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise be to the name of the living God.
Amen.
Siku nyingine njema ambayo Mama Lea, mahali ambapo alikuwa anatembea, mahali ambapo alikuwa anakaa, mahali ambapo alikuwa anashiriki na marafiki. Sasa ni siku yake ya mwisho ambayo tunamfanyia kwaheri ili tunapoelekea nyumbani tuende salama. Asante kwa kumvisha neti mpya, nguo mpya, ili anapoenda mbele za Bwana akuwe smart. Tuamini na tuombe. Tukiangalia kwa umbali ambao umetutoa Baba, gharama yako peke yake ndio inazidi kugharamika, tunazidi kusema asante. Siku wewe ulijua zile ambazo Mama Lea anaweza kaa dunia hii zimefika, umemuita ameitika, bali sisi wale tumebaki nyuma tunabaki na kilio kubwa. Mungu wangu, wewe ndio utatupatia kitambaa kisafi cha kupanguza machozi.
Watu mtoe mati, kama huna mati ututafutie.
Tunapoendelea na ibada, Baba, kuwa mbele nasi tukufuate. Kila kitu kitandike kwa mapenzi yako, na tutasema ni asante, na nikupitia kwa mwanao Yesu Kristo aliye mwombezi mwema. Mungu atubariki sisi wote.
Asante sana. Wanapokuja tutasimama kwa heshima. Sehemu hii nyuma ya mitambo ni familia. Kwa hivyo tutawapa nafasi familia watakaa mahala hapa. Sehemu hiyo ya kanisa letu la PH, ukiwa huku utasonga upande huu. Kanisa letu la marafiki tutakaa mahala hapa. Hii sehemu ni ya familia. Tafadhali tuwape heshima hiyo.
Wajukuu wa Mkerura, kujeni haraka, na watapotoka hapo oje tu mtaingia. Basi, basi, basi. Haya, wajukuu hapa wengi ambao ni wa ambao tuko nao hapo, wengine wamebaki nyumbani, tutaona cha kufanya. Let them please.
Habari ya mchana.
Nzuri.
Majina ni Kihonji Laura, mtoto wa Stanley Ayeko. All I can say is rest in peace, Guku.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Violet Kagonya, mtoto wa Stanley Ayeko. And tulipenda Guku sana. May she rest in peace.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina ni Kehonji Sharon, mtoto wa Edward Boge. May Guku rest in peace.
Amen.
Habari zenu, kwa majina ni Kandi Adego na Guku rest in peace.
Bwana asifiwe. Lynn.
Bwana asifiwe. Lynn Kedogo. Tunashukuru Mungu kwa miaka ametuwezesha kuishi na Guku. It's been a good journey na naomba rest.
Bwana asifiwe. Babla Mzame, rest well Guku.
Bwana asifiwe. Emma Mzame, mtoto wa George. Guku rest in peace.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Naitwa Novi Mzame Kehonji. Ningesema tu Kademu, pumzika.
Bwana asifiwe. Nawasalimu nyote katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Naitwa Millicent Ekeiza Salama, mtoto wa Julius Salamba. Nawaambia Guku, pumzika salama, tutakutana on the beautiful show.
Bwana apewe sifa. Kwa majina ni Elizabeth, daughter in law to Julius Salamba. Guku rest in peace.
Bwana asifiwe. Catherine Kagonya, nyanya pumzika kwa amani.
Praise God. Oyando Ian, mtoto wa George Mzame, Church rest in peace.
Bwana asifiwe. Naomi Kwamboka, daughter in law to George Mzame, Guku rest in peace.
Hamjambo. Tuchangamke tafadhali. Hamjambo. Wacheni kuhuzunika sana. We are celebrating a life well lived, full. So tunashukuru kwa leo kwa kufika, na all we can say, Guku has been very good to us, and wherever she has gone, let her rest in peace. Patrick Boge. I hope most of you mnanijua. Mimi ni mwenyeji.
Mulembe bosi. Mulembe kandi. Mimi ni Simon Boge, mtoto wa Kehonji, mtoto wa Edward Boge. May Kadem rest in peace.
Kijana wa Salamba pia amefika hapa kuomboleza Guku. Asanteni.
Nari mgena, labda mnashangaa mbona hawa wamevaa kofia imeandikwa Kadem. Unajua Kadem inamaanisha nini? Halo? Halo? Sisi nafaa tulie, lakini hatutaki kulia. Tunataka mtusaidie kuchangamka ili hata sisi tufanye aje. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Labda iko mtu anashangaa mbona watu wamevaa hizi kofia zinaandikwa Kadem. Ule mtaniruhusu kidogo niongee tu kitu kidogo kuhusu jina Kadem. Wengi wanatumia hiyo jina Kadem lakini hawajui tu hiyo jina ilifikaje kwa Guku. Nacha kumlogori kidogo. Omukerura I think hata wasichana wenye wako hapa saizi, ukiangalia mguu yako labda iko na kasika kaka nini oranganji bana amaga ule hakuwa nayo hata moja kwa mguu. Iko siku tulikuwa na Pam. Oh, ni Senge no. Tulikuwa na Pam, Senge Pam. Tulikuwa tunamtengeneza miguu tukashangaa, guku. Yaani kali kirenge cha deka kumba. Na akasema mimi na Pam tukamsengenya kwa Kiswahili. Tukasema hii mguu yake inakaa kama ya Kademu. Kende kimbolendi. Kademu. Sasa inajua elewi. Oh, nizo muranga Kademu no. Na hiyo jina Kademu ikatokea hapo. Mpaka saa hizi ile siku alikufa niliangalia miguu yake ilikaliwe kumkalili hiyo hakuna ijapasuka hata saa hizi. Iko wasichana wadogo hapa saa hizi wamepasuka miguu. Hiyo ndio Kademu. Hawa ni mabwana zake. Na wasaza bo mkerura. Hao ndio wamekuwa named after bwana yake. So sisi ni bwana zake. Kusio mkere to no, omkali to no. Mabacherize kuma ketenga. Kulembo ketenga tane bosi no. Ketenga wenoyo amamoro mekugabirega bagakijira iyo munene zino na ndanajulikana. Asante.
Son Muzame, mtoto wa Pamela Muzame.
Original Muzame, mtoto wa Stanley Ayeko.
Gifton Mzame, mtoto wa Kennedy Sai. Hamjambo kanisa. Jambo tena. Kwa majina naitwa Collins Mzame, mtoto wa Edward Bogi.
Kanisa, marafiki na watu wote wa mji huu wa Lumboka, na wasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo. Hamjambo tena. Mimi sitanena mambo mengi kwa sababu nimempoteza mke. Jambo moja tu ambayo ningeshukuru the team yenye imekuwa hapa, kamati andalizi, nyote mmefanya kazi kubwa na tumeshukuru sana. Mmetufunga kamba na Mungu azidi kuwabariki. One piece of advice to the entire Hoje family and Muke family. Garaha, Mungu atawapa nguvu. It's a long journey, but God will take us through. Mungu wa amani awabariki. Wenye tutabaki hapa tubaki kwa amani.
Huyu alikuwa anaishi hapa, mnamjua huyu? Huyu mnamjua? Alikuwa anaishi hapa miaka sijui ngapi?
Mrembe wote. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa ufupi, mimi naitwa Jackson Boy. Nilisomea hapa Rongai wakati huo tulikuwa tunafanya KJS. Nikatoka nikapelekwa mahali pengine. Naitwa Jackson, baba yangu ambaye alikuwa anaitwa Mzee Mulusa. Huyo ni mama yetu, na ya kushangaza ni kama storage tank yetu. Naongea hiyo kwa sababu ni mama ambaye amesimama na familia yetu. Hata baba zetu wanaenda kule kuchukua mawaidha. Storage tank hii ni kumaanisha maji kiisha, mnaelewa mna storage. Mwami Yesu izomne.
Amen.
Mwami Yesu izomne.
Amen.
Ni mama wa hekima. Cha pili, kusema ukweli, tunazungumzanga mahali kama hapa, kama wewe ni mchoyo unajifunza kitu. Baba, nilikuwa na wazazi wangu na baba na mama wakawa, na china tu kuwa na uwezo, lakini walinichukua wakanisomesha mpaka form 4. Na katika hiyo nyumba sijawahi dhulumiwa kama wengine wanasema ati skuli hiyo mtoto wangu aende. Hapana. In fact mimi ndo kabla wengine wapewe yangu school fees imefika, imetosha kiwango. Kwa hiyo ni mama mapenzi, ni mama ambaye amesimama na familia yetu. Watu wa Kristo mahali mko, mtuombee, kwa sababu hii mwaka tumepoteza wazee. Hata Kefa Mulusa tulizika, alikufa 22 na mama akakufa 24. Tena tukapoteza shangazi. Watu wa Mungu mtuombee. Mungu hawezi, kifo hakiwezi toka, lakini tutulize, tupoe. Conclusively, Mama alikuwa mwenye mapenzi, alipenda watu kusoma, alipenda watu kuenda shule. Mama mwenyewe alikuwa mkulima. Tulikuwa nakuja hapa, mama akianza mraba, tunafuata na kina Stein, onge mweza. Lakini huyo mama tumepoteza storage yetu. Tukikosa maarifa tunaenda kwake. Kwa hivyo mtuombee familia yetu.
Tunaenda vizuri, tunataka baba zetu, baba Senge, mama.
Nikija kwa familia mwaka wa 63, Mama Lea alinilea vizuri. Hata tukiwa kwa nyumba anatuita twende kwake. Kwa hivyo alitulinda, bado ameendelea kukulinda mpaka wakati huu, na kwa sababu Mungu amempenda zaidi, aende kupumzika na amani. Mama mzuri, mama muhocha, wako wala mlogo uli muhocha, hana maneno mengi, ni kukuingiza tu na kusema utakula nini hapo, umwambie kitu utakula. Mama mzuri sana. Kwa hivyo ametuacha, tumehuzunika, lakini tuzunike tukijua ameenda kwa safari kuishi na Mungu, na sisi tutengeneze safari yetu. Mungu ambariki.
Amen.
Mimi ni William Mkome Boy.
Mimi ni Simon Odinga nikiwa mzee wa ukoo wa Ufunami hapo Gawalaje na Imana. Asante.
Oh, Nyasaye, omwami wa omubukule olindangana chose nene irapate. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mulembe libugana. Mulembe betegekera olugendo. Mwami Yesu amugashi. Inze sindabola kindu hano mba. Bukere oyo mama akuza 70 sabini yananga mwana ewe munene. Ulwayako nitasema kesho. Sitasema leo. Sande muno kukonya amaliga. Sande muno bandu babekale ukwetegekera haka kukusala. Sikora bamuoma. Niwe kukweli maendeleo. Sasa tuko.
Abana balea. Makono hapo.
Bwana asifiwe. Nashukuru sana kwa siku ya leo. Ni siku mzito, lakini nashukuru Mungu kwa kunipa uwezo. Tukisema tuanze kuongea juu ya mama yangu ni mengi sana tunaweza ongea, lakini wacha tumwachie Mungu amlaze mahali pema peponi. Asante. Pamela Mzame.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Makanisa ya PAG na Friends na wale wote ambao wamekuja kutusaidia kuomboleza kifo cha mama yetu, hamjambo. Mimi nasema ya kwamba mama yetu tulimpenda, alikuwa mama mzuri, na yeye ndiye alikuja kunisaidia kutengeneza boma huku. Nakumbuka nyumba ya mama ilikuwa pale, na akawa na store hapa na jikoni hapa, na hapo ndo tulianzia maisha. Akanisaidia hata kutengeneza nyumba yetu ya kwanza hapa. Mama yetu alikuwa mama anayependa kanisa. Kazi yake ilikuwa tu kutuombea, kutuimbia na kukuambia wajukuu stories. Hakika tutamiss mama na tunamuomba Mungu amweke mahali pema. Hatuwezi regret mama ameishi miaka 93. Tunashukuru Mungu. Mbarikiwe sana. Gladys Ayeko. Ayeko ndio huyo.
Kwa wale ambao wamekuja kutuunga mkanda, Bwana asifiwe. Mimi yangu ni kuwashukuru kwa kuja kutusaidia matanga haya. Mama was a wonderful woman. Mengi sisi tutaongelea huko. Hapa ni kusema tu asanteni kwa kuja kushiriki nasi. Stanley Ayeko Mzame, mko kwa chanyi yangu.
Mjisikie huru.
Habari zenu. Mimi nashukuru kwa kuja kutusaidia. Ni huzuni kidogo kwa maana mama alikufa kwa mkono yangu. Ni uchungu. Lakini alisema neno moja, stay well, muishi vizuri, na kaenda. So, muishi vizuri. Amen. Jina langu ni Beatrice Mzame Mudaki.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Asanteni sana kwa kukuja kuwa pamoja nasi leo, na mmeacha shughuli zenu mkakuja. Tunawashukuru sana. Sisi yetu tutaongea huko vile tumeambiwa, lakini hapa tunawashukuru tu na kusema wale ambao mmesoma Bible, mnajua mama alikuwa anaitwa Tabitha ama Dorcas. Mnamjua? Huyu ni Dorcas, amelala pale. Mama alikuwa Dorcas. Hiyo kama umesoma Bible umeelewa nimesema nini. Na tulimpenda sana. Kwa majina naitwa Joy Winda. Asanteni, Mungu awabariki.
Bwana asifiwe. Kanisa ya Friends, Bwana asifiwe. PAG, Bwana asifiwe. Marafiki wote, Bwana asifiwe. Bendera ya mama, asanteni. Mimi naitwa Beatrice Nyangada na ninashukuru kwa vile mmekuja kwa wingi. Naona kweli mnatupenda, mlipenda mama, na ninawashukuru sana nikisema mkaweze kubarikiwa kwa sababu mliacha yenu na mkakimbilia hapa. Hata Biblia inasema ni afadhali kukimbilia nyumba ambayo iko na shida. Mama sisi tulimpenda, na tukianza kuandika hata ya mama tutakosa pa kuandika kwa sababu alikuwa mzuri, alitulinda na tunasema tu aende kuishi pahali ambapo ameishi, Mungu amemtendea pahali pazuri. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa George Nangada. Wengi wanajua Mzame, lakini huyu ndiye anajulikana kama Nyangada. So Nyangada mwenyewe ni huyu. Kwa hiyo nasema asante kwa kutusaidia matanga na ibada ya siku ya leo. Thank you very much.
Madhabahu ya PAG na Friends na marafiki, na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nashukuru kwa watu wamekuja kufunga mkanda kwa siku ya leo. Karibuni sana. Mengi tutasema nyumbani. Kwa majina naitwa Evelyn Salamba. Asante.
Kanisa na wote ambao wamekuja kutufunga mkanda, ningependa kuwasalimu katika jina la Bwana. Hamjambo? Na Bwana asifiwe.
Hatujambo. Amen.
Bwana wetu asifiwe.
Amen.
Kwanza nawashukuru wote ambao wamefika hapa kufunga mkanda. Bwana wabariki. Ningependa kushukuru Mungu kwa miaka ambayo amepatia mama. Mama wetu alikuwa mzuri, alitupenda sisi wote. Kwanza mimi alinipenda sana. Mimi ndio nimekaa naye miaka mingi. Alinilea nikiwa mdogo mpaka mahali hapa nimefika. Amelea watoto wangu, amelea hata na wajukuu. Kwa hivyo tutamiss. Ila tu tunaomba mtuombee, Mungu atupe nguvu tuendelee na maisha. Ni hayo tu, Mungu awabariki. Kwa majina ni Jane Bob.
Amen.
Mrembe, Mrembe Kandi, Lawrence.
Mulembe. Mulembe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina mimi naitwa Florence Mangula, ndiye first born wa mama. Mama Lea na mzee Mzami. Sina la kusema, nitasema nini? Kwa sababu mama alikuwa kama aware, mzungu anaona aware, ikidaho. Uses them every day no current, Lord. Kama kuna kitu mama alikuwa nacho na alipenda ni maombi. Mama yangu alipenda maombi, mamangu alipenda kuimba. Na kila wakati akinipigia simu, Florence, mniombee. Msisahau kuomba kila wakati. Tumepoteza sisi, lakini malaika na Mungu wamefanya nini? They have gained. Kwa hivyo, she's celebrating, she has lived a good life and she has fought a good fight, she has won the race. Wasichana wa mama kujeni hapa. Mama alikuwa anatufundisha Sunday school, alikuwa mama wa Sunday school. Na kulikuwa na nyimbo nyingi alitufundisha sana. Kuomba kanga kate kate.
Nga Musakuru Charles na Malahe na Ligali na Idi Mzee na Nesile Mulembe busa.
Lea alikuwa dada yangu mkubwa, na kwali kwa mianza sana. Lea tulipenda yeye kwa mawaidha yake. Lea alikuwa na heshima kubwa sana. Tukobere mkane tukuzia, lakini ni nzira ya kosi itabidi tukubali tu. Asante sana bana wa Lea. Stanley mwalimu ikwagana naye Anjeli zambola nenda mama kunibe kintu chose dawe nendaga mpaka tuzungumze na dada yetu kwanza kwakamara tuko morona mwana getu na mwalimu Stanley. Tumesikitika sana.
Kwa majina naitwa Mzee Charles Simiyu, Hidaya Pastor wa kanisa la Pefa. Lea mimi naishi naye hapa. Ni mama ambaye alilea watoto wake kwa njia iliyo nzuri, wana heshima na wanajua wase mahali walipo. Lea ni mke ambayo ni mke amesaa mandume, na tunasikizana sana. Akiwa amekuja hapa anaita hata na mke wangu Perita anakuja mpaka waongee. Kwa jamii ya Lea, mukae na chochi, muchukue hii shule ya chochi muweke jina iitwe Lea Primary School.
Tafadhali muike vile Lea alikuwa na Mzame, vile walilea watoto wao, na vile tulikuja hapa mwaka kwa 65, mzee alikuja na mama kwangu, akataka lazima kila jirani awajue nao tuwajue. Kitu alifanya cha kwanza ni kutujulisha familia yake na watoto wa Mzame vile walikuja hapa. Hakika mpaka wa leo wanaishi kubwa zaidi kwa jirani. Mlusa vile alikuja hapa tuliishi naye, hata ikiwa saa 1 ya usiku lazima nitalala kama tumeonana. Hata mama kama amekuja, hata kama amechelewa, lazima atafika kwangu. Anasema, Idi, wewe umelala namna gani? Unaishi namna gani? Na mnamwambia hakuna neno. Kwa hivyo kwa majina yangu ni Idi Odera Mbwana.
Nikiwa kijana kwa shule, Mzame Ezekiel alikuwa Mkweka, nami nilikuwa Mkweka wa Sunday school. Nilikuwa nafunza Sunday school kule kwao. Tulipokuja hapa, kwanza tulionana wakati tulikufanya interview ya mashamba. Nilikuwa sasa nimekuwa mwalimu mwaka wa 60, tukaonana katika interview. Na muda ambaye alitufanyisha interview alikuwa anaitwa David Locho. Locho huyo alikuwa mwalimu na alikuwa ameingia katika serikali kama DO Kakamega. Kuingia hapa niliona Mzame katika nyasi mrefu hapa, nikiwa hapa barabarani nikienda kwa shamba langu huko chini. Nikasema, huyu nani anaonekana kama nani Ezekiel Abihani. Ninzi. What are you doing? Ya kunyola kalimisa Abihani. Nikaja tukakaa pale. Nyasi ndefu, nyoka wengi. Kasema, hey, mzee, tutavumilia hata kaya manyoka haya tunayasikia sana kwa Biblia, tutayatimua kabisa iende na sisi tushike shamba. Tumefanya na Ezekiel katika Friends Church. Yeye ndiye alianzia Friends Church in Kenya kama karani. Alipoacha nilikuwa mimi na Stanley Ndezwa. Akiwa hapa shamba hili alisema, mimi nafunza mbali sana na wewe, mimi kwetu ni Malaba.
Uangalie uone kuna nini inaendelea hapo. Na nilifurahi. Hakika miaka mingine nilikuwako, nilikuwa kama nimeishi hapa. Ng'ombe wangu watoto kuzame walikuwa hapa. Kwa haya machache, Mungu awabariki sana. Boke na wengine mjue kwamba wameenda sasa, umekwisha. Nanyi muwe kitu kimoja vile tulikuwa tunaishi. Mimi ni Mkabrasi, Ezekiel alikuwa Maragoli, lakini ungetambua yupi ni yupi, kwa sababu tulikuwa wote warefu na weusi.
Nze nisinjira ano ewefu ematama, ndange ematama, ndatura ematama nendega ebunyole, lakini ndisominja mama Leah kitira yanzibulira omukhasi wanje alano alangwa Kade. Niyo mama yangu kulahinga mama mzazi alinizaa. Sasa ninamshukuru sana, Mungu amweke pale pazuri papema. God bless.
Bwana, katika mwenendo wangu ninakuhitaji wewe ili uniongoze, maana natambua siwezi bila wewe. Asante Yesu. Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana nipandishe.
E Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote.
Asingiranga iguru alanganga bosi bamulonda onena naye mwigulu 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 uyanza kuduka yaho mwigulu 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 uyanza kuduka yaho.
Nauza santiza rumbire gumkere kudochi hano kebele chaki. Asante Sara uza kugende we.
Nzikande bwakira bose na nzikande burayi mudushi hano mukira yamenya Ubole burayi kyakwabera ngino nikuza yengira nikuona kebela, lakini mwaka bana kwako akabugana kumukera karai ole hawa obezi wageha kumukusale kandi kugenda bya kubiza asante.
Wakira kandi nzi kandi sandizanga lwa munzi eno mwakole kindi kirayi sana. Kigira giligaliza mulimi gwa gumukere gumusakuru da musakuru yaza dikulira mazi, lakini mukere yu agusomera umulimi. So abana betu babugire ndi isendi zyatula zigusomina mukere syeneho kusangaje. Thank you.
Kurangira faranga sana muno. Biblia inasema kwamba mmoja ya mora sira mura kandi. Kandi mtungi mura ni Yesu. Kwa nisora mtungi mke Kristo yamina. Asante sana. Mkano urabora kuzikindukira makusanga.
Yes.
Mbundaza bora mkano. Bora kuzikindukira.
Mwakira
Mirano.
nzisandizanga muno nono kubana bitu babegino abayanziza bitirane umukere yarange ila kwazanga lino kubitira mu kibanda rubegere nanga kugenda nanga mama nzindaginganga buyo babuyo ku mugongo nikukurosa yakuza nigikire kisundi kisundi kabisa, lakini mwaleta lino mwalomba yago kandi ndabu mamuyanzi mu kubugoye kula abana binyu mukere yakaduka hano subiri habe ya sayanzi yakuyanza kandi kuni kwa kuyanza kusale zibabasi wala mumbe sana.
Zaburi 133 inasema namna gani? Ni furaha iliyo ya namna gani ndugu na dada kukaa pamoja katika umoja. Hii ni umoja wa kusema kwamba mmeshikamana. Hata wakati wa mama alikuwa mlikuwa mmeshikamana, na mzidi kushikamana namna hiyo, ili tunapoenda kuomba kila mtu ajifungue. Vile tulitoka ndio sasa tunataka tena tujifungue, tukitoka tena tuende vile na mama vile tulikuja tukaingia. Asante, tuamini na tuombe. Tukikuangalia kwa umbali Baba ambao umetutoa, gharama yako inazidi kugharamika, tunazidi kusema ni asante. Asubuhi ya leo tulikuuliza Mungu wangu ya kwamba tunaanza kutembea kwa barabara tukuje na mama mpaka tumefika hapa. Tumekaa hapa tumejadiliana. Mungu wangu, kama tumeenda kinyume na mapenzi yako tunaomba msamaha. Lakini Mungu wangu, kama tumenena yale yote ambayo inatakikana, weka vifuani mwetu, hata wengine wasome kutoka kwetu. Tunataka tena kuanza na mama kurudi mpaka Maragoli, mahali ambapo Mungu wangu atasindikishwa kesho. Baba, tunazidi kukuomba, kama kuna kitu chochote ambacho kinaweza kutuzuia barabarani ili tusikafike nyumbani, kulingana na zile nguvu ambazo umetupa, tunalaani atakukataa katika jina la Yesu Kristo nikaweze kushinda. Mungu wangu, tutetee vile umetutetea tukakuja tukafika salama. Tena tukienda tukifika salama tutasema ni asante. Bariki barabara, bariki hii muji, bariki watoto wa mama, bariki wajukuu wa mama, bariki kila mmoja, acha bariki kanisa. Tutasema ni asante kwa sababu wewe ni Mungu. Jina lipewe sifa juu ya majina, sababu wewe ndio mwenye kuweza. Naomba haya machache kwa jina la Yesu Kristo aliye mwombezi wetu. Nyasaye akugasize kosi.